Bwana Uchebe, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru mmekuja kutembelea katika tawi letu, tawi la Karume Unstoppable, tawi ambalo tulipeleka hamasa ya kutosha katika jiji la Dodoma kwenda kuiangalia mechi yetu Simba dhidi ya Dodoma, na tumerudi tuna uchovu, lakini pia kwa sababu tunaipambania timu yetu, kesho tutakwenda kuishangilia Simba Queens. Baadaye siku ya Jumapili tutaenda kuishangilia tena Simba Sports Club ikicheza na Coastal Union. Sisi mashabiki wa Simba huwa furaha yetu ni kwenda kuishangilia Simba na kwenda kuiona Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo hatutochoka kwenda kuishangilia Simba yetu popote pale inapocheza.
Yes, kwa kuweka kumbukumbu sawa ni kwamba Simba atacheza siku ya Ijumaa, Uchebe, sio Jumapili.
Ijumaa na Coastal Union nimesahau kidogo, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakwenda kuiangalia. Kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Queens pamoja na Yanga. Tutakwenda kuiangalia majira ya saa 10, lakini pia kutakuwa na mchezo wa JKT Queens pale mida ya saa 7. Akimaliza mechi hiyo tunaingia sisi Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo tunataka tunaenda tukachukue ngao dhidi ya Yanga Queens, lakini pia siku ya Ijumaa tunaenda kuishangilia Simba yetu ikicheza na Coastal Union.
Yes, Uchebe, tumeona mwalimu ama kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Morocco ameita kikosi kwa ajili ya kufuzu AFCON michezo miwili dhidi ya Congo. Namna ambavyo ameita kikosi, wachezaji walioitwa, wewe umelipokeaje binafsi?
Kusema kweli mimi kama mimi nimepokea kama kawaida tu, kwa sababu ukiangalia mimi nasema bado timu ya taifa bado hatujakuwa na mwendelezo mzuri kwenye timu ya taifa. Hata makocha wetu ambao wanaita timu ya taifa bado hawana mwendelezo mzuri wa kuita timu ya taifa. Nimesikitika sana kuachwa winga Edwin Balua. Mimi nimemwangalia Edwin Balua katika mechi mbili za timu ya taifa amecheza vizuri, lakini pia mechi za Simba bado mwendelezo wake ni ule ule. Lakini ukiangalia kikosi kimeitwa leo, Edwin Balua jina lake alipo, ameitwa Abdurazaki Hamza. Kwa hiyo unaweza ukafurahia kaitwa Abdurazaki Hamza mechi, lakini mechi inayokuja unakuja kumkuta Abdurazaki Hamza hayupo. Kwa hiyo huu mwendelezo wa kuitwa wachezaji, leo anaitwa, kesho haitwi, lakini ukiangalia kiwango chake bado kiko pale pale. Mimi naita ni siasa, ni siasa za mpira ambazo bado zinatuadhibu katika ligi nini Tanzania yetu hapa, kwa sababu sijaona wachezaji walioitwa kwenye kikosi na walichocheza kikosi kile dhidi ya mechi mbili na wakabahatika kupata pointi 4. Leo hii tumeita wachezaji zaidi ya watano, nimewaona ni wapya. Sasa kweli timu ya taifa haina mwenyewe, leo huyu kesho huyu. Lakini kwa kusema kweli wachezaji kama wanabadilika kwenye viwango vya kucheza, leo anacheza hichi, kesho anacheza hichi, hata tunaowaita wapya itakuwa ni kazi ndio ile ile. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaite wachezaji angalau mechi 5 6 wanaonekana wale wale, tunaingiza igizo moja moja. Lakini pia utaona mataifa mengine ya soka ambayo kimpira kidogo yamekuwa, wakiona mechi ambayo haina umuhimu sana au pengine mechi haina tafu sana, wale wachezaji ambao memba hawaitwi wanaitwa wachezaji wengine ili kwenda kuitengeneza timu ya taifa ya baadaye. Lakini sisi hatuna hilo. Mechi dhaifu tunaita mamemba, mechi ambayo sio dhaifu tunaita mamemba, mechi ambayo ni bigi tunaita mamemba. Hatuna utaratibu wa kwenda kuwajengea wachezaji wadogo wadogo wanaochipukia kwenye timu ya taifa. Unajua kuna mechi huwezi kwenda kumuita mchezaji ambaye anachipukia, lazima ataonyesha rongi katika mchezo wake. Lakini kuna mechi ambayo unaona hii mechi ni nyepesi, unaita wachezaji ambao wanachipukia chipukia. Lakini kuna mechi ambayo ni tough, unaita wachezaji walio ambao wale kina Mbwana Samatta, unaita kina Kapombe, unaita kina Shabalala. Lakini leo sisi mechi hata kama tunacheza na Somalia, utaona Kapombe kaitwa, Shabalala kaitwa, umeona nani Mbwana Samatta kaitwa. Lakini pia mimi bado naona mpira wetu hasa kwenye timu ya taifa bado kuna siasa. Leo hii huwezi kocha kama yani kocha anashindwa kumuita Kapombe. Yaani kuna tatizo gani kwa Kapombe? Tuambiwe Kapombe amestaafu au Kapombe hataki kuchezea timu ya taifa. Na kama hataki kuchezea timu ya taifa ni kwa sababu gani? Kwa sababu nimemuona Kapombe katika mechi mbili za Al Ahly Tripoli ameonyesha ubora wa hali ya juu. Sidhani kama kuna beki ambaye anacheza nafasi ya Kapombe kwa Tanzania hii anamzidi uwezo Kapombe.
Labda si katika hiki ambacho umekizungumza kwamba kuwaongezea uzoefu wachezaji vijana, tunaona Lusajo Mwaikenda nahodha wa Azam yupo anahudumu namba 2 na ni muda mrefu sasa amekuwa na mwendelezo. Alikuwa AFCON kule nchini Ivory Coast na hata mechi mbili za kufuzu hizi AFCON dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea kule kwao amezima vizuri tu. Huoni kwamba anaitendea haki nafasi ambayo ameitoa kutoka kwa Baba Esther Shomari Kapombe?
Ni mchezaji mzuri umeona Lusajo Mwaikenda, lakini pamoja na uzuri wake hajamshinda Kapombe. Yaani kama pale Simba tunamwangalia nani, Kijiri, umeona Kijiri sio beki mbaya kwa kuichezea Simba, ni beki mzuri. Hata leo Kapombe kama kaumia, mashabiki wa Simba sisi hatuhofu kwa uwezo aliokuwa nao Kijiri, lakini akiwepo ndani Kijiri nani Kapombe, tunaona makubwa zaidi anayoyafanya kuliko Kijiri, kwa sababu kwanza Kapombe kwenye cross zake anajua kulenga mchezaji, yani niipige cross vipi. Kijiri mara nyingi anakaba, anakwenda na mpira spidi mbele, lakini anakuja kukosea kwenye kupiga cross. Kwa hiyo ukiangalia Lusajo Mwaikenda pia pale timu ya taifa anatendea haki ile namba, lakini ukiangalia Kapombe na Lusajo Mwaikenda, Kapombe ni ana uwezo mkubwa, ana performance mkubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mzoefu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huyu Kijiri akati yupo timu ya taifa, lakini pembeni yake awepo mwalimu wake Shomari Kapombe. Lakini unaona hata vijana wanaoitwa, utakuta kijana anaitwa anacheza kikosi cha kwanza karibu mechi ya kwanza ya pili, kinapoitwa kikosi chengine yule mchezaji haitwi. Lakini utamkuta kijana anaitwa pale timu ya taifa, hachezi mechi zote mbili, lakini inapoitwa timu ya taifa pia anaitwa tena. Sasa unashangaa huyu aliyecheza karibu hajaitwa, lakini yule mwingine anaitwa timu ya taifa, anaenda kubeba viatu tu vya wachezaji wenzake, anakaa kwenye mbao mechi mbili hachezi, lakini bado tena anaitwa tena. Sasa unakuja kuangalia kuna siasa kidogo kwenye uhitaji wa timu ya taifa. Mimi nimeangalia kiwango cha Abdulrazak Hamza, nimefurahi kwenda kuonyesha pale kidogo ushindani wa namba. Sio kama Abdulrazak Hamza leo hii mimi nitegemee moja kwa moja kocha anaenda kumwanzisha pale timu ya taifa. Umeona, bado mimi nakataa. Pamoja na kuwa ni mchezaji wangu, lakini na pamoja ni kuwa anacheza kwenye timu kubwa, anaonyesha uwezo mkubwa, lakini unapokwenda kucheza kwenye timu ya taifa unamwangalia pale Hamza anaenda kucheza na pengine na Baka. Hawa ni wachezaji ambao hawajacheza mechi hata moja kwa pamoja. Kwa hiyo si timu ya taifa sio mechi ya kwenda kufanya majaribio. Huyu Hamza anatakiwa hata kama kaitwa timu ya taifa, kuna mechi pengine ya kirafiki ndio anaenda kuingia kwenye mechi kwenye eneo kama lile, eneo la beki, si eneo la kwenda kumjaribu mchezaji moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wanastahili kuitwa timu ya taifa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawastahili kuitwa timu ya taifa, lakini wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nasema tu hawa makocha wanapochagua wachezaji wa timu ya taifa wachague kwa weledi, lakini pia wasichague wachezaji leo yupo kesho hayupo. Huyu Edwin Balua unaweza kumuona mara hii ya kuitwa, lakini kikosi kitakachokuja kuitwa tena utamwona Edwin Balua anarudishwa tena. Sasa mkanganyiko huu hatuelewi ni kwa sababu gani. Kwa hiyo
Uchebe, nataka kufahamu kutoka kwako, umezungumzia swala la muunganiko hasa kwa baadhi ya wachezaji, umezungumzia swala la mabeki labda Ibrahim Bacca aweze kupea na Hamza. Umesema ni jambo ambalo haliwezekani kutokana kwamba hawajawahi kucheza karibuni, hawajawahi kucheza pamoja. Nikirudi kwenye kikosi cha Simba, Abdulrazak Hamza hakuwahi kucheza na Che Fondoh Malone. Che Fondoh alicheza na Chamou Karaboue, lakini baada ya Hamza kupata nafasi mpaka sasa nafasi ameshikilia. Kwa nini unaamini hawezi kucheza na Ibrahim Bacca kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Nadhani unielewe vizuri nilivyosema. Kwenye timu ya taifa huu muda hakuna mechi ya kirafiki. Umeona? Kwa hiyo ni moja kwa moja unaenda kwenye mechi tu ya unatoenda kucheza na DRC Congo. Sasa kwenye klabu unaweza ukamkuta mchezaji anaingia moja kwa moja na anaenda kucheza vizuri na yule mchezaji ambaye hakucheza naye kwenye mechi kwa kipindi kirefu. Kwa sababu gani? Kwenye viwanja vya mazoezi wanakuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo leo hii kwenye mechi kama za Simba kuna baadhi ya mechi za kirafiki zinachezwa hazionyeshwi, wachezaji wanakutana wanacheza pamoja. Sasa kwenye timu ya taifa unakuja kuona timu ya taifa inaitwa leo, lakini bado wachezaji hawajaenda kukutana kwa sababu baadhi ya vilabu vina mechi zao, hawezi kuwaruhusu wachezaji kwenda kucheza. Unaita timu ya taifa ndani ya siku 3 au 4 unaenda kucheza mechi. Sasa leo hii Ibrahim Bacca na huyu Abdulrazak Hamza Unaenda kwa test kwenye mechi kama hiyo. Ndio maana nikasema kwenye mechi kama hii bado, alafu ukiangalia kiwango cha hii timu tunaenda kucheza nao, afadhali ingelikuwa tunaenda kucheza kama na Somalia kidogo, mimi ningesema anaenda kuanza moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji mzuri Abdurazaki Hamza, lakini pia tunaenda kuangalia, tunaenda kucheza mechi ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ni lazima hao wachezaji wanatakiwa wapate mechi za kirafiki ili waweze kuelewana zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi naunga mkono kuitwa Abdurazaki Hamza, lakini pia huwa nawaambia tu makocha wetu wa timu ya taifa waite wachezaji kwa namba zao, wasiite tu wachezaji ili kwenda kujaza sehemu pale. Unajua unaweza kama eneo la goalkeeper pale. Mimi nimefurahi kuitwa magolikipa ambao wanacheza katika vilabu vyao. Kama yule goalkeeper Pamba, mimi nimemwona ni mzuri, ataenda kuonyesha ushindani wa Ali Salimu. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeper nimepongeza, lakini pia kwenye baadhi ya maeneo kule mbele umeona mafuadi wetu kwenda kwa Kibu Dennis pia na kurudishwa Mbwana Samatta, nimeona wako vizuri. Lakini nawaambia makocha wetu hawa iwe ni mwendelezo wa wachezaji kuitwa, sio leo kaitwa mechi, kesho mechi inayokuja haitwi. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza timu ya taifa ambayo haina maelewano, timu ya taifa ambayo hawajuani kwa muda mrefu. Utaona kuna baadhi ya mataifa unaona wachezaji japo kama kuna maingizo mapya, lakini unaona wawili watatu, wawili watatu wanaitwa mmoja mmoja. Lakini sisi kuna maingizo ambayo yanafikia hata kuna siku nyingine hata maingizo 10. Sasa hii sio utaratibu mzuri wa kuita timu ya taifa.
Shukrani sana Uchebe.
Asante, tuko pamoja, asante.